The rescue and recovery efforts in the Mwingi bus tragedy that saw 32 people lose their lives was a traumatic experience for the divers who were the first responders. They recount their experiences as they hope that the county government will recognize them and offer them jobs. NTV's Margaret Kimathi spoke to the divers and now brings us their story.
They sang in preparation for the great performance at the wedding they were going to, as they waited for the swollen waters of River Enziu to subside, but these were the last they would be caught singing on camera. The divers stationed here say the bus driver was reluctant to cross the river as it was, but they say the passengers who did not want to get late for the function piked the pressure, to which he caved.
Iko driver ya hii side pale kuna kanti alirequestiwa juu anajua ni driver, anajua hii bridge, avushe ilo bus, lakini wakamuuliza, na ukirudi nani atavusha? Yeye akaachana nayo na karudi.
The incident, which saw more than 30 people perish, was a tragic one, and the pursuit to save lives was a tough one for these divers, who are the first responders.
Wale wanakwaya wakati walikuwa ile ng'ambo nyingine, wakati wa asubuhi walikuwa wanaimba, wana practice, wale watoto walikuwa wanacheza pale nje, unaona. Sasa wakati ulikuwa unatoa mwili wa mtu kwenye lile gari, ulikuwa hata wewe unaona huzuni kuona mwili wa mtoto mdogo amekufa, ameweza kuenda, wamama, wazee, vijana ambao walikuwa pale ndani. Inakuwa ni kitu ambacho kiliweza kutuingia kwenye roho sana. Kama mimi kwa mfano, mimi mwenyewe huo usiku sikuweza kulala.
Vioo zingine zilikuwa zimefungwa na kwa ndani maji juu ni chafu, hatungejua ile kioo imefunguliwa. So ulikuwa unanguza nguza, unanguza nguza, unapewa jiwe, unangonga kioo, unaingia ndani kama unapapasa kwa mikono, ukisikia mtu unashika, unasaidiwa na wenzetu, unatoa ule mtu nje.
This is, however, not an isolated case. In every rainy season, these local divers gather here to assist residents to cross River Enziu, which has been a death trap for years.
Kama kunakuwa na mkasa kama huu, sisi tumekuwa hapa tunasaidia. Magari yakikuja, kama magari ya kiserikali ambayo yanataka kuvuka ng'ambo ile nyingine, tunaweza kusaidia wale wafanyikazi wanavuka ile ng'ambo nyingine.
James Nyerere, for instance, has been rescuing people here for the last 10 years. He says hardly a year passes by without people drowning in the seasonal river that flows from Mumoni Hills, cutting across Mwingi North and Mwingi Central constituencies before joining River Tana. Kitui County Governor Charity Ngilu has promised to empower the divers.
Mimi mwenyewe nitaona vile kama serikali ya kaunti tutawa recognize na tuwaweke kwa kazi na tuendelee na kuwa train wawe na higher skills, wanaweza kuendelea na kazi hii.
The governor's promise is a new source of hope that the divers are clinging onto as they look to do their part in helping others and, in the event of an accident, saving lives. Margaret Kimathi, NTV, Kitui County.